Alkiswasu haq. Hatuwezi kumia, lazima kitu tutalipa. Kama unaumiza familia zetu, kama unatesa wazee wetu, tunakubali vipi? Manake Simba ikifungwa mzee wangu anaumia, watu wanakufa, watu wanakuwa maskini kwa maslahi ya mtu mmoja. Kama hawako tayari kuitumikia Simba, waiache Simba.
Kisugu, umewalaumu wachezaji, lakini wapo baadhi ya mashabiki wanawalaumu viongozi kwa maana ya kwamba wanasema kwamba wameshindwa kusimamia discipline na kuboost morali kwa wachezaji. Hili limekaje kwa upande wako?
Yawezekana wako sawa, na mimi siwezi kuwapinga katika mitazamo ambao waliofanyaje wanaiona, lakini leo football inachezwa na mtu mzima, na tunaamini kila jambo ukitaka kuendelea lazima uwe na nini, na discipline. Lakini je, leo mwanadamu unayejitambua hivi kitu kibaya ukijui mpaka uambiwe? Leo kama umetoka nje ya nchi umekuja ndani ya nchi, hujui kwamba nimekuja katika kazi ambayo inayenilipa watu niwape furaha, hujui? Hivi leo nani mchezaji wa Simba kwa umri aliokuwa nao mpangie muda wa kulala? Leo hii tunaamini professional player, msingi wa kwanza ni kujitambua. Jana mmeona mfano Senegal na nani na Morocco. Angalia utambuzi aliofanya Sadio Mane. Wenye mashindano akafika mahala akampa mpaka tuzo ya utambuzi wake. Hiyo ndio sifa ya professional. Ngwale, mimi nitasema mpaka dunia ishe, wachezaji wa Simba wanapaswa kubadilika. Simba ni klabu kubwa Ngwale, unapokwenda kupewa dhamana kuwepo na kwenda kuitumikia Simba, lazima ukatoe jasho na damu kuipambania nembo ya Simba.
Wanakosea logo ya mnyama.
Mimi jana baada ya mechi kusha nilifanya vitu viwili. Cha kwanza, Ngwale umekuja kung'amua, nilikuwa naliangalia basi, lakini kabla pale niingia katika chumba wachezaji dressing room, nikawaangalia, nikawa naangalia usoni hivi. Yaani unaona kuna sura zingine zina tabasamu hazijui kwamba amesuruhu kwa wachezaji, haki ya Mungu.